Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, timizeni ahadi. Mmehalalishiwa wanyama wa mifugo ila wale mnaotajiwa, lakini msihalalishe kuwinda nanyi mmo katika hija. Hakika Mwenyezi Mungu anahukumu apendavyo. Enyi mlioamini, msivunje hishma ya alama ya dini ya Mwenyezi Mungu, wala mwezi mtakatifu, wala wanyama wanaopelekwa Makka kuchinjwa, wala vigwe vyao, wala wanaoelekea kwendea nyumba takatifu, wakitafuta fadhila na radhi za Mola wao mlezi. Na mkisha toka hija yenu basi windeni, wala kuwachukia watu kwa kuwa walikuzuilieni kufika msikiti mtakatifu kusikupelekeeni kuwafanyia uadui. Na saidianeni katika wema na uchamngu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na mnyama aliyechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na aliyekufa kwa kunyongeka koo, na aliyekufa kwa kupigwa, na aliyekufa kwa kuanguka, na aliyekufa kwa kupigwa pembe, aliyeliwa na mnyama, ila mkimdiriki kumchinja. Na pia ni haramu kula nyama aliyechinjiwa masanamu, na ni haramu kupiga ramli. Hayo yote ni upotovu. Leo waliokufuru wamekata tamaa na dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Na mwenye kushurutishwa na njaa bila ya kupendelea dhambi, basi hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye kurehemu. Wanakuuliza wamehalalishiwa nini? Sema, mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri na mlichowafundisha wanyama kukiwinda. Mnawafundisha alivyokufunzeni Mwenyezi Mungu. Basi kuleni walichokukamatieni na mkisomee jina la Mwenyezi Mungu. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao. Na pia wanawake wema miongoni mwa waumini na wanawake wema miongoni mwa waliopewa kitabu kabla yenu, mtakapowapa mahari yao mkafunga nao ndoa, bila ya kufanya wahasharati wala kuwaweka kinyumba. Na anayekataa kuamini, bila shaka amali yake imepotea, naye katika akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara.